Ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari kutoka TRC Reli TV. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, tunaanza safari yetu ama tumekwisha anza safari yetu ya kuelekea Arusha tukitoka Dar es Salaam, ikiwa ni safari ya kwanza kabisa ambayo imebeba abiria baada ya miaka 30. Kumbuka treni hii ilisimama baada ya miaka 30, lakini serikali ya awamu ya tano imerejesha usafiri huu kutoka Dar es Salaam na kwenda Arusha, na hii ni safari ya kwanza na mimi nipo ndani ya treni naelekea Arusha. Lakini mtazamaji, treni hii imeweza kuagwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakar Kunenge, lakini pia akiwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Na kama ambavyo unashuhudia hapo, alikuwa akiflag off treni yetu kuonesha kabisa kwamba inaanza rasmi safari zake kwa kubeba abiria kutoka Dar es Salaam na kwenda Arusha. Lakini hapo awali katika eneo la Kamata pale station waliweza kuzungumza, akianza mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC akizungumzia kuhusiana na manufaa na umuhimu wa treni hii ya Deluxe. Tumsikilize.
Lakini vile ni usafiri ambao unafanya utalii. Unapokuwa unapita unaifahamu nchi yako kidogo. Lakini vile vile unaweza ukajipanga kwamba unaondoka sasa hivi, kwa hiyo kama umekuja jana umefanya shughuli zako unaondoka sasa hivi. Rudi nini na kesho yake asubuhi uko Moshi. Saa 3 au saa 4 uko Arusha. Kwa hiyo ni ndio faida zenyewe hizo kwa maana ya nini. Lakini vile vile tunapeleka mizigo. Ukiangalia kwa mfano upande wa mbolea, walikuwa kabla ya sisi hatujaingia usafiri wa kawaida ulikuwa unasafirisha kati ya 90,000 tani moja, kati ya 93,334 kwa tani moja mpaka 100,000. Lakini sisi tumeingia tunasafirisha kwa tani moja shilingi 46,000. Sasa hata kama hatuendi door to door, kwa maana kwamba ukichukua mzigo wako kwa mfano bandarini unapelekewa mpaka kule, lakini unaweza kukuta ni asilimia karibia 46 au 45. Yani kwa hiyo unaweza hata mfanyabiashara akatoa mzigo kutoka pale tulipoweka akapeleka sehemu nyingine.
Mtazamaji, kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye yeye alikuwa ni mgeni rasmi katika shughuli hii ya kuiaga treni yetu aliweza kupata nafasi ya kuzungumzia akitaka wananchi kwanza kuitunza miundombinu ya reli, lakini pia kuonesha namna ambavyo serikali imefanya kazi kubwa ya kurejesha usafiri huu.
Wananchi oye! Wananyuso za furaha kwa sababu wanafarijika na utaratibu wa kuanza kwa safari za treni kwenda mkoa wa Arusha. Umetueleza kwamba huduma hii imekosekana kwa muda wa miaka 30 na tumeangalia adha kubwa waliokuwa wanapata wananchi wanapotaka kusafiri, aidha kusafiri kwenda katika shughuli zao za kawaida, wanaorudi manyumbani au wanaenda kusalimia ndugu zao, hata wanafunzi. Lakini vile vile tumeona adha waliokuwa wanapata wakati wanafanya shughuli za kuongezea kipato na uchumi wao. Kwa hiyo kimsingi kukosekana kwa huduma hii ilikuwa ni adha kwa wananchi wa kawaida kabisa, wananchi wanyonge. Kama ambavyo unaona wananchi hawa sio wenye kipato kikubwa, na hii ndiyo azma na lengo la Mheshimiwa Rais wetu kuhakikisha kwamba anatumikia wananchi, hasa wananchi wenye kipato cha chini, wananchi wanyonge, wananchi maskini. Lakini vile vile ili kuweza kutoa huduma kwa wananchi wetu, lazima serikali ipate uwezo, na uwezo huo ni kuwawezesha wananchi kufanya biashara. Kwa hiyo vile treni hii inakuwa ni mkombozi kwa wafanyabiashara. Ninawapongeza sana kwa kufahamu kwamba hamfanyi biashara kupitia wananchi maskini. Nyie mnatoa huduma, ndio sababu mmeweza kupunguza kiwango cha bei, na hii ni faraja kwetu sote. Kwa mimi ni waombe tu wananchi tuendelee kulisapoti, kutoa sapoti kwa shirika letu la treni la TRC. Wanafanya kazi nzuri. Tunapopata bahati ya kupata usafiri huu, basi tusiharibu mabehewa na vilivyo ndani. Shirika linahakikisha kwamba linaweka huduma nzuri, msafiri mfike salama bila kuwa na matatizo.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, naendelea kukuonesha tu mambo ambayo yanaendelea katika treni yetu ya abiria ambayo inatoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Ni treni ya kwanza ikiwa imebeba abiria baada ya miaka 30, na kuna abiria wako hapa kama ambavyo unaona wanashangilia kweli kweli. Safi sana. Mtazamaji, nimepata nafasi ya kuzungumza na Watanzania katika treni yetu hii. Hili ni daraja la pili kukaa Ambapo wamelipa shilingi 23,000 tu katika ofa ya mwezi wa 10. Wanasemaje? Wasikilize.
Nimejisikia fahari sana kutumia usafiri huu kwa sababu kwanza ndo mara yangu ya kwanza kutumia usafiri wa treni. Nilikuwa naonaga, nasikiaga, nikasema leo hebu ngoja kwanza nipande nione mazingira yanakuwaje. Kwa kweli mazingira ni mazuri na watu tuna enjoy huku ndani.
Usafiri wa treni ni mzuri, yani ni mzuri tofauti na nilivyotarajia. Ni mzuri, uko very comfortable na vitanda, mtu unaweza ukapumzika, ukanyoosha miguu hata kwenye vile viti vya watu wawili. Yani unaweza ukakaa na amani, ukafika safarini hata hujachoka, mpaka mwenyewe ukasema kumbe mbona kama nimefika mapema. Lakini ni yani uko vizuri kwa kweli.
Kwa kweli usafiri wa treni ni mzuri na upenda kutokana na umri na yani ninaposafiri nafika bila uchovu wa aina yoyote ule. Kama hivi nimelala ninajinafasi kabisa, nikijisikia naamua nakaa, nanyoosha miguu. Kwa kweli ni usafiri mzuri sana.
Tuliimisi kwa miaka 30, alafu kuja kuikuta hali iko hivi, tumefurahi. Na unakaa kwenye siti, ukiamua kulala kidogo kama hivi, nimelala sana, si ndio bwana? Hapa nimekaribishwa chakula, sijanyanyuka tu, hata bado na usingizi, lakini baadaye nitaenda.
Sio mara yangu ya kwanza, nimesha safiri mara kadhaa. Kusema kweli, usafiri wa treni ni mzuri kwa sababu hasa kwa wafanyabiashara wale ambao wanakuja kupata biashara zao Dar es Salaam kwenda Moshi. Unaweza ukatoka Moshi asubuhi jioni ukaja huku ukafanya biashara zako jioni ukarudi. Lakini pia kwenye upande wa chakula, vyakula vinapatikana, kuna jiko, kuna hoteli, yani kuna hoteli inayotembea. Kwa hiyo tunapata vyakula safi kabisa, kuna chipsi, kuna wali, kuna kila kitu.
Kwa kweli naizungumzia ni kwamba sikuwahi kufikiria kwamba kingetokea kitu kama hiki. Nimefurahi kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kupanda na nimepanda makusudi ili nijue ni nini kipo huku. Kwa hiyo nimefurahi sana, I am very comfortable.
Kwanza mimi ni mmoja ya mtu ambaye niliwahi kusafiri miaka 30 iliyopita nikiwa mdogo, lakini nafurahia sana kusafiri tena nikiwa nipo hai. Nimeona tena hii treni imerudi. Ni safari ambayo ni nzuri, unasafiri ukiwa na utulivu, huduma zote zipo ndani, matibabu, chakula, vinywaji, hata ukisikia haja ndogo unajisaidia. Unasafiri ukiwa comfortable, na naamini safari yetu ina utulivu na tutafika salama.
Mambo ni shangwe ama sio?
Naam mtazamaji, hapana shaka haya ndio matunda ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ya kuwaletea Watanzania usafiri wa uhakika. Baada ya miaka 30 treni imeanza kufanya kazi. Hapana shaka mtazamaji, hapa ni kazi tu. Tanzania oye! Tanzania oye! Nikiripoti kutoka ndani ya treni ya Deluxe kwenda Arusha, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.